Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has Bwana, unaambiwa msanii kutokea WCB almaarufu kwa jina la Diamond Platnumz amepokea tuzo nyingine ya heshima kutokea nchini Canada ambayo imetolewa na moja kati ya taasisi ambayo imekuwa ikijihusisha zaidi na masuala ya uenezi wa lugha ya Kiswahili, lakini pia tamaduni zote za Kiswahili na mambo yote yanayohusiana na masuala ya Kiswahili nchini Canada. Wao wameweza kuitoa tuzo ikiwa ni mnamo tarehe 12 ya mwezi wa 10 2019. Leo of course ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 2019. So ni kama siku 4 ambazo zimepita, lakini kwa mara ya kwanza imeweza kufika ndani ya WCB ikiwa ni leo tarehe 16 ya mwezi wa 10 2019. Of course kwa upande wao wametoa hii tuzo kutokana na kile kinachosemekana kwamba ni ubalozi mzuri wa lugha ya Kiswahili kwa njia ya mziki. Yani Diamond Platnumz ameweza kuangaliwa kwa jicho la kipekee ya kwamba yeye ni balozi mzuri wa lugha ya Kiswahili kwa njia ya mziki. Na hata tuzo yenyewe kwa namna ambavyo imeandikwa, wao wameweza kuonesha kwamba hii tuzo wanaitoa kwake kutokana na kile ambacho kinaitwa uenezi mzuri wa lugha ya Kiswahili. Wameandika maneno yafuatayo kwenye ukurasa wake wa mama zaidi wa Instagram kama kuonesha ni kwa namna gani ambavyo wao wameappreciate kile ambacho kimetolewa, lakini pia Diamond Platnumz yuko appreciated kwa kile ambacho wao wameweza kukitoa. Tuzo imeandikwa kwa namna ifuatayo. Cha kwanza kabisa imewekewa logo ambao ndo logo inayotolewa na hawa ambao wameitoa hii tuzo ambao wanafahamika kwa jina la SVIA. SVIA maana yake halisi inafahamika kwa namna ifuatayo. S inasimama for Swahili na V inasimama for Vision, wakati A inasimama for Association na I inasimama for International. Na ukisema unanyosha maelezo halisi sasa itasomeka kama Swahili ambayo inasimama for S, then V ambayo ni Vision, then I for International na A for Association. Swahili Vision International Association. Mara baada ya kuweka hiyo logo wameweza pia kuandika maneno ambayo yanasomeka hivi: Swahili Vision International Association is presenting to Diamond Platnumz and the WCB Wasafi in recognition of your honorable effort to promote the Swahili language worldwide through music. With thanks and asante, SVA Swahili Vision International Association, and it is October 12, 2019. Wakimaanisha kwamba tunatoa hii tuzo kwa Diamond Platnumz and WCB Wasafi. Diamond Platnumz pamoja na WCB Wasafi. Lengo letu tunatambua ule mchango mkubwa zaidi ambao amekuwa akiufanya katika kukuza na kusambaza lugha ya Kiswahili duniani kote kwa kutumia lugha ambayo iko ndani ya mziki wake, yani kwa kutumia mziki. Wakamalizia kusema with thanks and asante, yani kwa shukrani zote pamoja na asante ambao wanaitoa wao wameweza kufanya hivyo. Na mara baada ya kufanya hivyo, kwa kile ambacho inabidi mkifahamu ni kwamba hii SVIA ni moja kati ya taasisi ambazo zinajihusisha zaidi na Kiswahili na ni taasisi ambayo inapatikana nchini Canada. So ni moja kati ya taasisi ambayo iko nje kabisa ya nchi ya Tanzania. Na hii ni moja kati ya tuzo ambazo WCB wamezipata kwa mara nyingine, na ni moja kati ya tuzo pia ambazo huenda zikazidi kutengeneza heshima zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava nje ya mipaka ya Tanzania. Na mara baada ya wao kuweza kuitoa hii tuzo, unaambiwa Babu Tale ambaye ni manager wa WCB Amekuja live na kuamua kuandika baadhi ya maneno ambayo yeye ameona ni sahihi kuandika, of course kwa upande wake yeye, na kuna baadhi ya watu pia ambao wamejiunga kwa kile ambacho amekifanya na kuamua kumsapoti kwa kumpa zaidi moyo kwa kile ambacho yeye alikuwa amekitoa kama sehemu ya maoni. Babu Tale of course ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: wakiona mbali inatosha, japokuwa nyumbani wanajitia upofu juu ya juhudi za kijana mwenye kukitangaza Kiswahili, tena kukitangaza nje ya mipaka ya Tanzania. E bwana, pambana sana mwanangu, ati Diamond Platnumz, sanamu lako litakaa hata sebuleni kwangu, basi inatosha. Na Babu Tale mara baada ya kuandika huo ujumbe akaweka bendera nne za Tanzania, akaweka alama ama emoji nne za machozi na akaandika The Black Godfather kama sehemu ya hashtag kwa kile ambacho of course yeye binafsi ameamua kukiandika. Na kwa wale ambao hamfahamu ni kwamba kuna baadhi ya Watanzania ambao waliibuka live na kudai kwamba inabidi Diamond Platnumz atengenezewe sanamu kwa sababu hakuna mwanamuziki kama yeye ambaye alishawahi kutokea Tanzania akatengeneza na kufanya mambo makubwa kama ambayo yeye yuko anayafanya right now kwenye swala la muziki zaidi nchini Tanzania. So Babu Tale amejaribu kukumbusha kile ambacho mrembo huyu aliweza kukiongea, akasema inabidi sanamu ya Diamond Platnumz itengenezwe na ikiwezekana iwekwe hata posta ama sehemu yoyote ile. Kwa mfano yeye alivyokuwa amesuggest, alisema inabidi sanamu ya Diamond Platnumz ikitengenezwa iwekwe Ubungo, ambapo mtu yeyote yule anapokuwa ameingia jijini Dar es Salaam basi atakuwa anapata time ya kuweza kukutana na hiyo sanamu na kuweza kurecognize kile ambacho alikifanya kwenye mziki nchini Tanzania. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo ilitoka na ilitolewa na mrembo ambaye aliweza kutangaza hilo kwa kutumia vyombo vya habari na akawa amerekodiwa. Na kwa wale ambao mlibahatika pia kupata airtime ya kuweza kusikiliza kile ambacho alikuwa anakiongea, basi hiyo ni moja kati ya kauli ambazo aliziongea yeye kwa kuona kile ambacho yeye alikuwa anahisi inabidi kifanyiwe kazi. Hivyo ndivyo ambavyo hali halisi ilikuwa inaendelea kwa huyo mrembo, lakini kwa upande wa Babu Tale pia ndio hali halisi ambayo imewekwa kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Hata hivyo pia kuna baadhi ya watu ambao wamekuja kumwambia Babu Tale baadhi ya vitu ambavyo inabidi WCB wavifanyie kazi kutokana na kile ambacho Watanzania especially watu ambao wanajihusisha na masuala ya Kiswahili nchini Tanzania kutofanya hicho ambacho wamekuwa kikiomba. Kwa mfano Karini Benjamin anakuambia as a management inabidi mjitafakari, chukueni hili as an opportunity to improve. Kikweli anaiwakilisha nchi na anaitangaza Tanzania, but it seems as if something is wrong. Huwa anajaribu kumaanisha kwamba jamani, Tanzania nadhani inafahamu ya kwamba kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya ni ukweli, anaitangaza nchi nje ya Tanzania, lakini pia anafanya hivyo. Lakini mi nadhani kama management inabidi mfikie hatua mjitafakari, huenda kuna jambo ambalo haliko sahihi kwa upande wa Diamond Platnumz, ndio maana inafikia hatua hata hiyo tuzo haijawahi kutolewa na bado haijatolewa, na huenda inaweza isitolewe kwa nchini Tanzania, lakini pia huenda hata hilo sanamu lisije kutengenezwa hapa nchini Tanzania. Hiyo ni kauli ya Karin Benjamin ambaye ni moja kati ya watu ambao wamebidi wafanye kitu kwa ajili ya huyu huyu ambaye tunamfahamu kwa jina la Diamond Platnumz, na kwa ile posti ambayo wameweza kuiandika ama kuiposti kwenye peji yao mama Saidi ile ya Instagram. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanaonesha kabisa hali ya kuguswa na kile ambacho kinaendelea. Kwa mfano, unaambiwa official Ofcon anakwambia Bongo wanamposti tu na kumsema mtu mwenye picha za uchi na video za uchi, ila inapokuja kwenye masuala ya msingi zaidi huwa watu hawafuatilii. Yani watu wanaposti na kusapoti mambo ambayo hayana maana zaidi, kwenye vitu vya maana huwa wanajifanya kama vile hawaoni. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wanakuambia kwamba, kwa mfano huyu official John anakwambia hata mie nina rafiki yangu aise, anapambana sana sana na sanamu lake lipo chumbani kwake. Ni moja kati ya watu ambao wanajaribu kuongea vitu vya namna yake.
Kuna baadhi ya watu wengine pia wanaendelea kutoa maoni yao kwa kile ambacho wao wanakiona, na miongoni mwa hao watu ni Aruki, yeye anakuambia Babu Tale, you are right. Just know is a jealous in humans. They will criticize no matter what, and I salute you Simba. Continue to conquer to hold to the African continent. Anajaribu kumaanisha kwamba Babu Tale uko sahihi sana kwa kile ambacho unakiongea, na fahamu ya kwamba hii ni moja kati ya sababu ambazo watu wanazitengeneza wao binafsi. Yaani hii ni moja kati ya chuki binafsi ambazo watu wanazitengeneza. Kiukweli siku zote huwa watu wanakosea, na kiukweli siku zote huwa watu wanakosoa, haijalishi ni kwa namna gani. Siku zote watu wanafanya hivyo. Mimi ninakubaliana na kile ambacho nakifanya Diamond Platnumz. Endelea zaidi kuiteka, endelea kuieneza, endelea kufanya vizuri zaidi barani kote. Hiyo ni moja kati ya posti ya moja kati ya watu ambao wamekuja ku points kwa kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya, lakini kwa kile ambacho Babu Tale alikuwa amekiandika na kwa ile tuzo ambayo ameipokea Diamond Platnumz, ikiwa ni usiku wa leo, siku ya Jumatano ambapo tuzo imeweza kutoka. Ndio hali halisi ambayo inaendelea na Has_Billion. Nitaendelea kusogezea kila update ambayo itakuwa inaendelea Tanzania, lakini pia hata nje ya mipaka ya Tanzania. Keep on tuning hapa hapa ndani ya HBTV. Emao.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.